Pole baba, umetoka mbali, kasema mpaka kuone.
Asante mama. Asante. Umetoka wapi?
Mbali Rombo Mashati kule karibu na Taraka.
Ametoka Rombo kule karibia na mpakani mwa Kenya.
Umetoka huko mbali, kasema mpaka kuangalie babangu kuone.
Amesikia umezuiliwa mkutano, akasema bora aje akuone akubariki.
Pole sana baba, ubarikiwe na Mungu, watu wakupendeze, wakubali na wewe, kila mtu akupende.
Asante mama. Asante mama.
Na Mungu akupende, amalaika mbinguni wakutokee.
Nashukuru. Asante mama.
Muone Mungu kila wakati.
Asante mama. Asante mama.
Mungu Baba.
Nashukuru sana mama.
Wewe Baba. Ni wewe Baba.
Asante mama. Asante mama.
Baba.
Asante mama.
Pole sana baba. Pole sana babangu.
Asante mama. Asante mama.
Pole baba.
Asante mama.
Baba, Mungu abarikiwe na Mungu. Kila mtu akupende kila wakati.
Asante mama.
Ukienda kila mahali wakupende kila mtu.
Asante mama. Nashukuru.
Barikiwe na Mungu. Mungu akubariki babangu.
Asante mama. Asante.
Ubarikiwe.
Asante mama.
Na wewe ubarikiwe mimi na mimi ubarikiwe babangu.
Mbikie komdoni.
Na mkono yani mkono inanisumbua. Sina mkono, inanisumbua mkono na miguu siwezi kutembea.
Mbikie komdoni.
Natembea, mimi natembea na fimbo.
Nakuombea sasa hivi.
Baba.
Nikimaliza nao nakuombea.
Baba. Na nzidi kuombea zaidi.
Asante.
Nzidi kuombea zaidi baba.
Asante.
Ndiye babangu, zidi kuombea babangu. Wewe ni mtoto wangu, ni mtu babangu, lakini mtoto wangu.
Asante. Asante. Asante.
Ubarikiwe na Mungu, ukienda kila mahali wakupokee na Mungu akupokee mbinguni.
Asante. Asante. Asante.
Mungu akupokee mbinguni.
Asante.
Malaika watembee na wewe, wakaa mbele yako, wafate malaika.
Asante. Asante. Asante.
Baba.
Asante mama. Nashukuru.
Kwanza najua tangu jana mlikuwa Ngarenaro, ni kabla ya jana juzi mtumishi wa Mungu aliongea na waandishi wa habari, lakini nimshukuru sana ndugu yangu mwenyeji, mtumishi wa Mungu mwenyeji, alifika shuleni akaomba uwanja na akapewa. Lakini baadaye kama tulivyosikia serikali tumetangaza kwamba kuna ugonjwa wa kuharisha, tukaona watu wakilundikana pale pamoja inaweza kuleta madhara makubwa, na tumetoka sehemu mbalimbali katika mkoa wetu wa Arusha, wengine nje ya nchi na mikoa mbalimbali. Kwa hiyo serikali imeona kwamba ni vizuri kwa kipindi hiki ambacho kuna changamoto hii, basi ile hadhara kubwa ya watu iahirishwe. Lakini mtumishi wa Mwenyezi Mungu alisema jambo jema. Alisema nimefika kwenye viwanja vya shule ya msingi Ngarenaro. Na kwa historia shule yetu hii ni shule ya siku nyingi, ya tangu 61 mpaka 65 ndio ilianza rasmi, imechakaa. Akaguswa akasema nimefika hapa, nimekutana na Watanzania, wamenipokea kwa upendo mkubwa, lakini shule inavuja kama unavyoona kidogo pale. Akasema atatoa msaada ambaye baadaye atausemea. Kwa hiyo mimi niseme nimkaribishe. Kilichoko hapa sasa sio hadhara ile ya jana, amekuja kukabidhi upendo wake kwenye shule yetu ya Ngarenaro kama nilivyosema pale nje. Lakini na wazazi nikasema washiriki, na nilisema na watoto, naomba wale watoto wa shule ambao naomba waingie ndani waone kwamba mtumishi wa Mungu amekuja kuwasaidia wasivujiwe tena na mvua, si ndio jamani? Kwa hiyo naomba tumpigie makofi mtumishi wetu. Na niseme wanafunzi wale waingie wamuone, na naamini kwamba niombe sana wanafunzi wale, nawaomba jamani. Na walimu wengine wako wapi? Nimeshindwa kuwatambulisha, nimesahau. Walimu wako wapi? Yes.
Unaona pasta pia ameinua mkono, yeye ni mwalimu.
Wanafunzi wangu ingieni. Asante. Mtumishi, hawa ni watoto wetu wa shule ya msingi Ngarenaro. Wamefurahi pia kusikia kwamba kuna mtu amekuja kuwasaidia ambaye ni mtumishi wa Mungu. Watoto wa mjambo eh? Aliyeko mbele yenu ni mtumishi wa Mungu na viongozi mbalimbali wako hapa, wamekuja kutoa msaada wa mabati kadhaa. Atasema baadaye, si ndio jamani eh? Wangapi wamefurahia? Asanteni sana. Ndio niseme kwamba nikushukuru sana binafsi, nimshukuru na bibi yangu hapa, na tangu asubuhi amesema anataka tu ashiriki na yeye aone zawadi inaletwa hapa. Kwa hiyo niseme kwamba hatuna tena mkutano wa hadhara, hatuna tena mkutano wa Injili, isipokuwa tumekuja kupokea Zawadi hii nzuri, na mimi niseme umeweka historia nzuri kwenye kata yangu ya Ngarenaro kama diwani, umeweka historia nzuri kama nchi, kama Tanzania, kwa maana watoto wa Tanzania watafurahia na watajifunza, na hiyo kanyaga ardhi hii ni baraka kubwa kwetu sisi. Kwa hiyo niseme asante sana na karibu. Kwa niaba ya serikali, chochote utakachotupa mimi nitakipokea, na nakuahidi itafanya kazi yake ile ambayo umeisema wewe na ambayo walimu wangu na waratibu wangu elimu kata wataipokea na tutaisimamia kwa uadilifu mkubwa. Natamani kuona jambo hili litafanyika, ili nikipita nasema huyu ni mtumishi wa Mungu Ezekiel ametupa zawadi hii. Lakini yeye bila mchungaji wangu pale nisingemfahamu. Nikushukuru sana ndugu yangu, rafiki yangu mpendwa sana, umemfikishia mtumishi wa Mwenyezi Mungu kwenye viwanja vya Ngarenaro, lakini leo pia ametoa zawadi kubwa kupitia wewe. Nikuombe sana yale ya jana yasiwakatishe tamaa, tuwe pamoja, tuombeane, ugonjwa huu upite, na kuna siku tutaandaa mkutano mkubwa wa Injili tukabarikiwa. Asanteni sana.
Nafasi tena kumpa mamangu hapa aseme moja mbili, sababu nilipoingia nikaambiwa yeye anatamani kuniona na kunisalimia, na ametoka mbali. Nasikia ametoka mbali, alikuja mkutano na tukakosa nafasi kwa sababu ya ugonjwa ambao umetokea, na tunashukuru kwa sababu diwani ametuelezea baada ya ugonjwa kuisha tutapata nafasi ya kuwa na mkutano. Kwa hivyo kwa niaba ya wazazi walionizaa kimwili, naomba mama atusalimie.
Nasalimia baba, kusalimia wewe, na mimi siwezi kusema yoyote.
Asante.
Mungu abariki. Unaomba, lakini hawa watoto wanisaidie sala. Sala ya baba yetu nikuombee. Mungu akusaidie.
Asante.
Umetoka mbali kule Rombo umeshoka, lakini damu umeshoka. Mungu akubariki.
Asante.
Akubariki sana. Wewe mtoto wangu umesema tu kuangalie kuone.
Asante.
Sasa hivi Mungu akanisaidia kakuona.
Haya.
Saidieni baba, saidieni.
Jina lako litukuzwe, ufalme wako uje.
Jina lako litukuzwe, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini tuokoe maovuni. Amina.
Amen. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Niliamua ninyamaze nisikie vile mamangu anaomba. Kwa hivyo, kwa majina naitwa Evangelist Ezekiel kutoka sehemu za Mombasa, Kenya. Kanisa letu ni New Life. Tulikuja hapa na kuvuka boda, tuliona upendo mwingi sana kwa wale watu wa immigration wa Tanzania. Upendo mwingi sana. Ikawa masaa yanaenda na walijitolea kutusaidia na kuvuka salama. Tukija mapolisi walitupa ukaribisho mzuri sana. Tulipoingia hapa hotelini mahali tulikuwako, wachungaji, makuhani na kupokelewa na serikali. Serikali ikatupa ruhusa ya kufanya mkutano, na wakati ambapo kulitokea magonjwa haya, serikali ikatupa taarifa kwa kuandika. Wajua hiyo ni heshima kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Wakatuarifu kwa kupitia kwa kuandika, na barua tulikuwa nayo, hata nadhani niko nayo nimeiweka mahali, na wakaandika kwamba baada ya ugonjwa kutoka ama kuisha tutapewa nafasi ya kuwa na mkutano. Na shule hii ilitupa nafasi ya kufanya mkutano, lakini nilimwambia mchungaji kwamba nikifika ningetamani niwe na zawadi kwa ajili ya kusaidia shule, kwa sababu niko na watoto wangu wako huku, sijui wako mahali wamebaki kwa gari. Siku moja msichana wangu aliniambia, "Dadi, wewe unafanya tunajulikana kila mahali, hata tukicheza tunajulikana tu. Tufiche kidogo nasi tucheze." So nami niko na watoto na tuko na shule. Shule yetu ni International School. Na mimi nimesoma kwenye shule ambayo iko katika hali mbaya kushinda hii. Mimi nimeandika kwa mguu na kijiti mpaka class 3.
Na kutokea class 3 mpaka class 7 nilikuwa nafanya vizuri. Class 7 nikafanya vibaya. Mwalimu akaniambia hapa kwa kichwa hakuna ubongo, ni makamasi, nirudishwe niende nivue samaki. Na Mungu akanisaidia akanifungua akili, nikasoma nikafika college. Mke wangu hakusoma sana kwa sababu mzazi wake hakuwa na nafasi ya kusomesha wasichana. Nashukuru watoto ambao wako hapa wengi wao ni wasichana. Kwa hivyo mke wangu alifika class 3. Lakini tukiona watoto huwa tunajiona sisi, na wakiwa wanapitia hali ngumu huwa nasikia uchungu. Nikiona hawa wazazi wangu wanaumia sana, ndio maana natamani nitembee tu na yeye hivyo. Na jambo lingine ni kwamba mataifa yetu Kenya, Uganda, Tanzania, Congo, Rwanda, Burundi, Sudan, tuko katika jumuiya inaitwa East African Community. Na ukivuka hauhitaji passport kubwa. Na tuko na trade link. Mataifa yetu, serikali zetu zimetupa ruhusa ya kuvuka na kufanya biashara. Na mimi nikiwa kiongozi upande ule wa Kenya, mimi ni Mtanzania pia. Na niko na shida nzuri kwamba mimi nimependa Tanzania sana tena zaidi. Sana. Hata nikiwa Kenya tukifanya ibada, unajua Watanzania huwa wanapenda nchi na wanapenda bendera yao. Sasa si unaona washaileta. Sasa kwa ibada zetu kila wakati hapo mbele utawapata wameketi hapo na wako na hii bendera, mpaka nikasahau ile bendera yetu tukachukua hii. Na rais wa Tanzania na viongozi wote. Kwa hivyo leo, Asante.
Wakupende baba, wakupende. Kamkinga nikupenda wewe.
Asante mama.
Wakupende. Kila mtu na mtoto mdogo na malaika mbinguni, Mungu akupende.
Asante mamangu. Kwa hivyo tulikuja na msaada wa kusaidia shule, tuondoe hii na tuondoe hii, sababu ikiwa hii ni darasa na inavuja hivi, watoto wetu hawana amani. Na ile fedha ambayo utapeana ni mama, utanisaidia. Unajua mama huwa ndio benki.
Amen.
Na mwanaume mwenzangu pia aende afanye hivyo.
Amen.
Hii ni milioni 10 ya Tanzania. Hii milioni 10 na ikabidhi kwa mamangu, mamangu aikabidhi kwa diwani, sababu huyu ndio mzazi. Mama, wewe ndio mzazi wetu. Amen. Amen. Asante mamangu. Tuikabidhi kwa diwani.
Yawezekana kwa imani
yote yawezekana, kwa imani yote yawezekana, kwa imani yote yawezekana, kwa imani
na shule itajengwa,
kwa imani na shule itajengwa, kwa imani
watoto watasoma,
kwa imani watoto watasoma, kwa imani
na shule itajengwa, kwa imani na shule
itajengwa, kwa imani
yote yawezekana,
kwa imani yote yawezekana, kwa imani yawezekana, kwa imani yote yawezekana, kwa imani
yote yote yaweza soma,
kwa imani watasoma, kwa imani
watoto watasoma,
kwa Kama kanisa la New Life na kama taifa la Kenya, kwa niaba ya taifa la Kenya tunasema asante sana Tanzania, asante sana Rais Mama Samia kwa taifa nzuri ya ukarimu, upendo mwingi. Asante sana mji wa Arusha kwa ajili ya kutupokea. Asante sana diwani na viongozi na polisi. Asante sana makuhani, manabii, mitume, wainjilisti wenzangu, na asante sana wanafunzi na nchi ya Tanzania. Mungu awabariki sana.
Na Pastor Sara. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu. Tanzania, Arusha na Ngarenaro na shule zote kwamba neema hii imeweza kukanyaga hapa, na naamini kwamba baba yangu na mama yangu na viongozi wote wa New Life kupata nafasi ya kukanyaga hapa ni zaidi ya fedha, ni zaidi ya mamilioni ya fedha. Ule uwepo wao tu kukanyaga ardhi hii itafungua akili za watoto na mambo yote ya shule. Kwa hiyo tusitazame tu kukanyaga kama eneo la msaada huo peke yake, lakini tunufaike kiroho pia, kwamba ikiwa shule imepata neema, miguu ya baba yangu Pastor Ezekiel imekanyaga hapa, basi tutarajie mambo makubwa katika shule hii. Sio jambo la ajabu shule hii ikaanza kuja kutoa maraisi. Sio jambo la ajabu shule hii ikaanza kutoa watumishi wakubwa wa Mungu. Sio jambo la ajabu hii shule ikaanza kuja kutoa madaktari. Kwa sababu gani? Sio tu kwa sababu kwamba baba amesaidia kuwezeka mvua isinyeshe, lakini kwa sababu kile kitu cha kiroho alichokibeba katika roho yake na miguu yake inafungua anga lote la shule hii. Na imani inasaidia kupokea. Kwa hiyo ikiwa tunaamini, basi tunapokea ile neema ambayo anayo na tunapokea ile nguvu ambayo anayo. Hata angetuombea sana kama hatuamini, basi hakuna kitu tunaweza pokea. Lakini tukiamini tu kwamba ule uwepo wake wa kukanyaga hapa kila kitu kimefunguka, basi aminini ya kwamba tunaenda kuona mambo makubwa sana na mambo ya ajabu sana.
Baba, nimesaidia kumwomba yule mtoto ameniletee.
Pengine hii shule ikaanza kuwa ndio shule ya kwanza katika taifa na katika nchi hii.
Nimeingia naye nikamwambia nipeleke tu, kwa sababu magonjwa mengi siku nyingi, siku nyingi
Pengine hii shule inaweza ikawa hivyo, kwa sababu hii ni neema kubwa sana. Unafikiri ni shule ngapi zingemhitaji akanyage? Unafikiri ni watu wangapi wangemhitaji wapate sekunde mbili ya kuweza kumpata baba na mama hapa?
siku nyingi na magonjwa, kamwambia nipeleke tu niende nikampokee. Niite huyo mtoto wangu aje, babangu, mwambie na yeye ana shida sana.
Lakini tumepata muda wote huu ameutumia. Basi
Sawa.
Hata yeye ana shida, yule mtoto amemlete.
amini kwamba inaenda kuleta mabadiliko makubwa. Cha kusema zaidi, nashukuru serikali kwa namna ambavyo imekuwa pamoja na
Nisaidie kumlete babangu.
Asante.
sisi ya kuanzia mwanzo wa maandalizi ya uwanja wa mkutano na vibali vyote, pamoja na polisi kutupa pia kibali na jiji kutupa kibali. Lakini pia tunashukuru namna ambavyo walituletea hiyo taarifa kama babangu alivyosema kwamba walituletea kwa njia nzuri ambayo haihitaji vurugu, ya kwamba kuna ugonjwa wa kuhara umetokea wa ghafla. Kwa hiyo kwa namna ambavyo watu wanaendelea kuingia haitawezekana kuhimili mkutano. Na ukweli wa Mungu ni kwamba kama tungesema leo tuwe na mkutano pale, kwa watu waliomiminika jana, nilioambiwa kuanzia saa 10 wamemiminika pale, ni maelfu na maelfu ya watu. Kwa hiyo ina maana isingeweza kutosha. Basi tuandae utaratibu mzuri ili ugonjwa unapoisha babangu aweze kurudi tena kwenye nchi. Nikwambie babangu na mama yangu, karibu nyumbani.
Asante.
Mimi ni damu yako.
Asante.
Wakati wote ukijisikia kuja unakuja tu, maana nyumbani. Asante sana viongozi.
Naomba nipe ruhusa niwasalimie, maana mimi nimetoka Kenya.
Daka moja tu.
Dakika moja tu nasalimia.
Naomba dakika moja. Naomba niseme hivi pale kwa wale ambao walikuwa wanakuja mkutano, nadhani pia serikali, hatua ambayo serikali imechukua imetusaidia, sababu ni uwanja wa mchezo wa mpira wa mguu, na ule uwanja kidogo kitambo ifike saa 8 ilikuwa inajaa na watu walikuwa wanaingia jioni. Kwa hivyo tungeendelea na kufanya mkutano pale apange tutosha, na huenda ingeleta uharibifu badala ya baraka. Kwa hivyo nashukuru serikali kwa ajili ya kuchukua hiyo hatua, na ninaahidi ya kwamba hata kando na mkutano, kabla hatuja kuwa na mkutano mwingine ambao tunapanga hivi karibuni, nitakuwa nakuja ili tufanye mikakati mizuri kwanza ya mkutano, ndio tuandae mkutano. Lakini hata leo hatungepata uwanja wa kutosha wa kuweka mkutano, sababu watu walikuwa wengi. Matarajio yetu na ya Mungu ilikuwa tofauti. Mungu alialika wengi kuliko matarajio yetu. Kwa hivyo tunashukuru kwa ajili ya hatua ya serikali, na pia tunaahidi ya kwamba tutatafuta nafasi nzuri, uwanja mkubwa kupitia kwa diwani na viongozi wengine na viongozi wa kanisa na viongozi wa serikali, ili tufanye mkutano mahali pakubwa zaidi. Ule uwanja haungetutosha. Hata hivyo nasema asante, asante, asante. Naomba nimuone yule mtoto mama ameniambia amekuja naye. Nitawatamkia neno wawili na wengine wote watakuwa wamebarikiwa. Bwana Yesu, nabariki mamangu na nabariki mwana. Ninang'oa magonjwa ya viungo na magonjwa katika mwili wako. Pokea uponyaji mamangu, pona na ukombolewe kwa jina la Yesu Kristo. Familia hii imebarikiwa, mama huyu amepona, mwana huyu naye amepona. Na Bwana Yesu, kila mmoja aliyehudhuria mkutano huu kwa ajili ya kutoa shukrani zetu na zawadi, wote waliohudhuria nao wamekombolewa, na wanaotutazama pia wamepona. Yeyote yule aliyehusika kwenye mkutano huu apone kwa nguvu za Mungu ambao zinatokea kwa kinywa changu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai nimeomba na takuwafungua. Amen. Asante.
Jina naitwa Felix Shemoi, ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, chama kinachoiongoza serikali. Nimesimama hapa kama msimamizi wa chama na kiongozi katika eneo hili, chama ambacho ni chama dola. Mtumishi wa Mungu, nikupongeze kipekee kufika kwenye ardhi ya Tanzania. Mahusiano ya Tanzania na ya Kenya ni undugu, si ya kuigiza, bali ni ya asili na ni ya halisi. Kukanyaga katika ardhi ya Tanzania, mtumishi wa Mungu, sisi tumeanza kukuona kwenye mitandao siku nyingi sana, tukasema yamkini ardhi yetu pia imetembelewa na mtumishi wa Mungu. Lakini yote ni yote, kila jambo limefanyika kwa utukufu wa Bwana. Tunaamini kile ulichokitoa katika hii shule, hii ni mbegu umeipanda na lazima yote.
Oh, yes.
Naamini katika hilo. Mungu akutangulie, Mungu akubariki sana. Namshukuru Mheshimiwa diwani, huyo ndiye diwani wetu mahiri na matata katika jiji hili la Arusha, amekuwa akifanya kazi karibu na serikali. Nimefurahi kusikia amekuja kuwapokea na mpaka sasa mko salama, kwa maana serikali iko hapa mliposimama. Mtaondoka salama mpaka mfike kwenu kwa ulinzi wa serikali. Niwashukuru sana kwa niaba ya chama, tena narudia, chama kinachoiongoza serikali. Tunasema karibuni tena siku nyingine, na Mungu awabariki kila mnapoenda. Amen.
Watu wa Mungu nasema asante. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Nimeona dadangu kutoka Kenya alikuwa anataka kuongea, labda salamu.
Kuna neno moja tu zaidi kuhusu msaada. Mwalimu aliomba na shule shilingi milioni 7 kwamba ndio itakayotosha kufanya ukarabati wote.
Waliomba
Yeye ameenda zaidi.
waliomba.
Mwalimu wa shule waliomba kwamba msaada wa milioni 7 kwamba utatosha bati zaidi ya 300 na ndipo itakapokuwa imemaliza hilo tatizo. Lakini babangu wa kiroho Pastor Ezekiel yeye ameamua kwenda zaidi ya ombi waliloomba, akatoa milioni 10.
Tunashukuru sana kiongozi wa Chama cha Mapinduzi katika serikali na taifa la Tanzania. Maneno aliyotamka yatasalia moyoni mwangu. Undugu wa Tanzania na Kenya sio wa kuigiza, na ni asilia na ni ya kweli. Hata nikienda Kenya nitaenda nikiwa niko na furaha ya ajabu. Nimeahidi nitakuja tena, nitakuja, nitakuja, na mengine nitasema siku ile nitarudi. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Asante. Asante sana. Nimeshukuru sana.
Pastor Sara, Mungu akubariki sana.
Natokea sokoni wani, natoka sokoni wani kuja kumuona Pastor Ezekiel. Tunamwangaliaga tu kwenye TV, tunatamani kumuona, tunatamani kwenda Nairobi, lakini hatuna uwezo wengine.
Pastor, ufike salama eh?
Tutafanya hivyo.
Sawa sawa.